Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kuleta habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo kutoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua zaidi kuna habari gani kati ya Harmonize na timu yake ile ya Konde Gang katika nchi ile ya Marekani. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe na kutana on notification kengele inayotokea hapo mbele. Tukufanya karibu na sisi na sisi tuko na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto, ni habari ambayo kutoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima kabisa ya Konde Gang katika nchi ile ya Marekani. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa wale asiyefahamu kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya kumalizia tour yake ile ya Harmonize Tour, na pia vile vile aliondoka nchini Tanzania siku ya tarehe 4 mwezi ule wa 10 mwaka huu 2021. Bwana, tunaona wazi kabisa kwamba show za Harmonize zimekuwa vizuri kwelikweli katika upande ule. Alikuwa akifanya show nyingi kwelikweli katika nchi ile ya Marekani na mapokezi yake yamekuwa mazuri kwelikweli katika nchi ile ya Marekani. Sasa siku ya leo ameweka wazi kwamba atakuja kufanya show katika siku ya leo, siku ya Jumamosi, katika mji ule wa Dallas, Texas. Bali nazungumzia hivyo, siku ya leo ndio itakuwa show ya mwisho kumalizia tour yake ile ya Harmonize Tour katika nchi ile ya Marekani, na baada ya hapo ataelekea katika nchi za Afrika. Bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe Harmonize afanya show karibia 10 na kitu, yani show zimezidi 10 katika upande wake ule wa Harmonize Tour, na pia vile vile mapokezi ya show zake zote zimekuwa yapo poa kabisa katika upande ule wa nchi ile ya Marekani. Sasa siku ya leo ameweka wazi kwamba leo ndo siku ya mwisho katika nchi ile ya Marekani kumalizia tour yake ile ya Harmonize Tour, na atafanya show katika mji ule wa Dallas, Texas. Hivyo basi washabiki wawe wengi kwelikweli kutokana kwamba leo ndo siku ya mwisho ya kumwona Harmonize katika nchi ile ya Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize Tour, ila atarudi kwa ajili ya mambo mengine katika nchi ile ya Marekani. Nikukumbushe tu mpenzi kwamba show ya Harmonize ya Harmonize Tour inaisha rasmi siku ya tarehe 8 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, yani nazungumzia mwaka ule wa kesho. Hivyo basi tutegemee mazuri kutoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Hivyo nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba baada ya kutoka siku ya leo katika nchi ile ya Marekani katika mji ule wa Dallas, Texas, atahamia katika hizi mabara ya Afrika, anazungumzia upande ule wa Dubai. Upande ule wa Dubai tunakufanya tamasha katika nchi ile ya Dubai, na pia vile vile tamasha linafanyika kwenye la One Africa Music Festival ambayo itakuwa chini ya Paul Okoye, yule jamaa kutoka pale nchini Nigeria ambaye ndiye CEO wao wa One Africa Music Festival katika mabara yote ya hapa duniani. Tuna wazi kabisa kwamba ratiba iko wazi kabisa, yani Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide washaweka ratiba rasmi kabisa kwamba akitoka hapa ataingia hapa, akitoka hapa ataingia hapa. Hivyo basi kwa wale wasiofahamu ndio nakupa taarifa hivyo. Baada ya kutoka hapa Texas, mji nchi ya Marekani, ataelekea katika mji ule wa Dubai, na pia vile vile katika kutoka hapo ataelekea katika nchi ile ya Kenya, nazungumzia Afrika Mashariki, siku ile ya tarehe 4 mwezi ule wa 12 mwaka 2021, nazungumzia kwenye ile tamasha la Mseto Festival. Na katika Mseto Festival katika nchi ile ya Kenya ndipo atafanya show nyingi kwelikweli katika mji ule wa Kenya, kuzingatia kwamba katika nchi ile ya Kenya atazunguka vitongoji 10 ndani ya nchi ile ya Kenya. Hivyo basi ataanza katika show yake katika mji ule wa Kakamega na atamalizia vijiji vingine ama vitongoji vingine takribani 10 katika nchi ile ya Kenya. Bwana, pale Kenya atakaa takriban siku kama 20 hivi katika nchi ile ya Kenya katika tamasha lake lile la Mseto Festival, na pia pale pale atatengeneza EP yake ambayo itafanyika kwa jina la Genga Flava katika nchi ile ya Kenya, na hii EP yake itakuwa ikihusisha wasanii wote wa Kenya wakubwa katika nchi ile ya Kenya. Hivyo basi watahusika katika EP hii ya Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide watakuwa wakiplay part kubwa kwelikweli katika nchi ile ya Kenya kuhakikisha wanapata wasanii wazuri kutoka nchi ile ya Kenya na kuwasingiza katika EP ile ya Harmonize ambayo itafanyika kwa jina la Genga Flava. Bwana Harmonize ameweka wazi kabisa kwamba siku ya leo ndio itakuwa siku ya mwisho katika kufanya show katika upande ule wa Marekani na katika miji yake ile yote katika nchi ile ya Marekani. Bwana, siku ya leo ndipo moto utawaka katika mji ule wa Texas, inazungumzia Dallas pale. Hivyo basi watu wamekuwa ni wengi kwelikweli wakikata tiketi na watu wamekuwa wengi kwelikweli wakiomba Harmonize aendelee kubaki katika nchi ile Marekani, aendelee kuwatumbuiza watoto wa Marekani na nchi nzima ya Marekani katika mitaa ile tofauti tofauti. Bwana, watu ni wengi kwelikweli wakiomba wazi kabisa kwamba aendelee kubaki katika nchi ile Marekani ili mradi aanze kupata kuwapa vitu vizuri na mziki mzuri kutoka kwa timu yake nzima ya Konde Gang na upande wake wa yeye kama yeye Harmonize TZ. Bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize ameshafanya show takribani 10 na kitu katika nchi ile Marekani, na pia vile vile hii ndio itakuwa show yake ya mwisho katika nchi ile ya Marekani. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimpongeza Harmonize kuhusu show zake hizo ambazo amezifanya katika nchi ile Marekani. Anazungumzia tour nzima kabisa ile ya Harmonize Tour katika nchi ile ya Marekani, lakini kuna baadhi ya watu kama upande ule wa WCB wamekuwa wakimponda na kusema kwamba maneno mengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii, especially katika mtandao ule wa Instagram, wamekuwa wakimuongelea vibaya kweli kweli Harmonize, wakisema kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize yupo nchini Marekani lakini hafanyi show yoyote katika nchi ile Marekani, na amekuwa akienda kufanya biashara zake zingine tofauti na muziki. Tunaona wazi kabisa hata juzi kati hapo tunaona aliojua meneja wa Harmonize ambaye ni Jose Mipango, na akaweka wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimfuatilia Harmonize kwamba na kumchafua Harmonize kwamba yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima Konde Gang ambao wapo nchini Marekani hawafanye show yoyote katika nchi ya Marekani. Yani nazungumzia swala lile la muziki, ila watu wamekuwa wakidandia show mbalimbali za watu mbalimbali katika nchi ya Marekani na kujaribu kuimba nyimbo ambazo watu wamekuwa wakizifahamu katika nchi hiyo ya Marekani. Lakini swala kwamba show zipo katika nchi ya Marekani, show upande ule wa Harmonize yani hazipo kabisa katika mikono ile ya Harmonize. Nazungumzia wale watu ambao wamekuwa wakiponda upande ule wa Harmonize. Au ni maneno ambayo mabaya ambayo yamekuwa watu wengi wamekuwa wakiongea kutoka upande ule wa WCB na kuelekea upande ule wa Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, lakini ukweli ni kwamba Harmonize ipo nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ile na swala lile la kumaliza albamu yake ile ya High School, na albamu hilo ishaanza kuisha na ameweza kuiachia siku ya tarehe 5 ile mwezi ule wa 11 mwaka huu 2021. Lakini swala la Harmonize tour lipo wazi kabisa na watu wakawa wakijua kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya kufanya tour hiyo, na pia yupo Marekani kwa ajili ya kuwaburudisha wa Marekani katika vitongoji vyao tofauti tofauti katika nchi hiyo ya Marekani. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na Harmonize siku hii ya leo amekuwa akiendelea Insta Live na amekuwa akiwashukuru mashabiki wake wa nchini ya Marekani na kuwaomba kwamba leo ndo leo na leo ndo siku ya mwisho ya yeye kuwepo katika nchi ya Marekani. Hivyo basi naomba tu wajitokeze kwa wingi kumuona mara ya mwisho na kuhudhuria show yake ya mwisho katika nchi ya Marekani, nazungumzia katika mji ule wa Dallas, Texas. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, ninavyoongea mpaka na dakika hii tiketi zimeweza kuisha nyingi kweli kweli katika mji ule wa Texas, nazungumzia Dallas pale. Hivyo basi tiketi zimebakia chache sana, hivyo basi msitue kaka, msitue mjomba aweze kuwa tiketi yake katika mji ule wa Dallas, aweze kushuhudia show ya mwisho katika nchi ile ya Marekani. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli katika nchi ile Marekani. Hivyo basi mimi sina mengi ya kuongea, hakikisha like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo subscribe. Bwana, langu jina naitwa Chapo. Next time tutakutana. Peace. Bye bye. I'm out.